Sana sana kwa hapa Kibaoni, yani kiukweli ni ngumu hata kuelezea. Nimetoka hospitalini Mount Meru sasa hivi kumpeleka mtoto mdogo ambaye amegongwa, yani kichwani hapa amepasuliwa, yani sijui kama atapona, lakini tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie. Magari ni matatu iliyo magari ya shule, magari ya daladala, lakini pia kuna magari ya private, ambapo hilo lori limekosa mwelekeo kuanzia kule mpaka hapa Kibaoni. Ndio huyu jamaa yeye alikuwa anaelezea like tanua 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 kwamba yani gari yake imekosa breki, haina honi wala nini. Kwa hiyo ilikuwa ni complicated, lakini tunamshukuru Mungu, yani majeruhi wako wengi wengi kabisa.
Ilikuwaje sasa haisi
Pale juu pale Kilo Ngaramtoni imefika
Mwekee na hiyo.
Endelea, endelea.
Ilipofika, endelea.
daladala imetoka hapa Ngaramtoni hapo, ilipofika hapa ilikuwa inapakia abiria. Ilipokuwa inapakia abiria
Shika mwingine mmoja.
imetokea Ngaramtoni, ilikuwa linapakia abiria. Hata ilipofika hapa Kibaoni ilikuwa linapakia abiria na lilikuwa limekaribia kujaza, kwa hiyo watu walikuwa wengi kwenye daladala. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kilichotokea ni kwamba yule jamaa wa lori alikuwa anawaambia watu wapishe, lori haina honi wala haina chochote na imebeba mzigo mzito, hizi skaveta za kujenga barabara. Sasa kama imebeba skaveta za kujenga barabara, maana yake limezidiwa. Sasa mwisho wa siku daladala ikagongwa, ikagonga gari ya shule, lakini pia pamoja na hiyo gari nyingine ya private. Kwa hiyo zote zikafukiwa, yani zote zimelaliwa na hiyo skaveta pamoja na
Kuanzia ajali ilipotokea mpaka sasa hivi. Lakini ukijaribu kuangalia, mimi kinachoniumiza kitu kingine, tumepiga simu sehemu nyingi, viongozi wapigia simu, wengine tunapigia simu hawapokei. Tena labda wanadhani tunawaomba hela au tunaomba nini. Hiki kitu sio sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza Tanzania kwamba niwape pole watu wote waliopata. Lakini ukijaribu kuangalia namna ilivyokuwa inatokea, watu wote wamepata masikitiko sana. Alafu kuna raia wa kigeni, ukijaribu kuangalia shule ya Vision pale ilikuwa na wageni wengi, wote wamefariki.
Okay, wewe kama wewe umeweza kuokoa miili mingapi?
Mimi kama mimi nimehusika katika kuokoa miili kama 15 hivi ambao nimehusika mimi mwenyewe binafsi. Sasa huyo ni mimi, lakini watu wengine wamehusika kwa namna gani? Kwa hiyo wamehusika watu wengi sana na ajali imeua watu wengi sana.
Kumekuwa na kasumba, watu baada ya kuokoa wanarekodi. Hili kwako kauli yako ni
Ambao wanaruhusiwa kurekodi ni waandishi wa habari. Lakini sasa naona mtu unapata wapi nguvu ya kuchukua simu na kumrekodi? Unaona mtu amekatwa mguu uko barabarani, kichwa kiko barabarani, lakini wewe baada ya kuchukua nafasi ya kwenda kuokoa kwenye gari unachukua simu unarekodi watu. Hiki kitu ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo mamlaka inayohusika na mambo ya mitandao ya kijamii wajaribu kuangalia katika hili kwamba ni namna gani wanaweza kuzuia na wale waliochukua video kama hizi, video ambazo zinadhalilisha mitandaoni, wakachukuliwa hatua. Katika wilaya ya Arumeru, kata ya Lorieni, maeneo ya Kibaoni, kitongoji cha Mringa. Na ajali ilipotokea hii gari imetokea kule kama njia ya Nairobi. Lakini baada ya kutoka njia ya Nairobi kule juu, yule jamaa gari inaonekana ilimshinda mapema kwa sababu alikuwa amebeba mzigo mzito. Kwa ile gari alikuwa amebeba skaveta, hii gari ya
Alikuwa amebeba nini? Alikuwa amebeba nini?
kutengeneza barabara.
kutengeneza barabara. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba alivyokuwa anakuja alikuwa anatoa mkono nje, anawaambia watu sogeeni, sogeeni, ananyosha mkono anatoka, lakini watu hawakujua ishara ni nini. Lakini ilipofika hapa Kibaoni ndio unaona kama ilipotokea ajali imetokea, gari tatu, Mercedes Benz, Noah pamoja na Costa ya shule, na watu wengi, raia wa kigeni, raia wa Tanzania, wote wamefariki. Mimi mwenyewe nimeokoa watu 15 kuwabeba kwa mikono yangu. Huyo ni mimi ambao nimewahesabu kwa mikono yangu. Je, watu wengine? Kwa hiyo iliyotokea ndio hiyo.
Changamoto kubwa umeona ni nini katika ajali?
Changamoto niliyoiona hapa ni katika uokoaji na namna vyombo ambavyo vimechelewa kufika. Ukijaribu kuangalia, kulikuwa kuna muda mrefu sana hapa. Tuna hospitali ya Seliani, tuna hospitali ya Otulme, tuna hospitali ya Mount Meru. Lakini gari baada ya kuja hapa, maskari kweli wamewahi kufika, lakini wale watu wa kuokoa, zile gari za kupeleka watu hospitalini.
Maiti kweli, huoni huu binadamu? Vijana tunawategemea wanakimbilia kwenye mifuko ya maiti kweli. Tunaombeni, yani kitongoji cha Oloirien isimame na vijana. Vijana taifa la kesho, tunawategemea. Aji kukuokoa ukapata huduma ya kwanza, anakuja kuangalia mfukoni kuna nini, kuna nini. Huo sio ubinadamu. Vijana tunawategemea. Hapa kuna vijana wanakimbizana na maaskari kuhusu wanasachi mizigo ya maiti. Ni kweli kweli, hiyo imeniuma bwana, yani.
Wewe ulikuja
Leo wazungu wameokolewa, Watanzania hamna ambaye yuko hai katika wale waliookolewa zaidi ya 30 na wako chini. Vijana yani wanaobeba miili ni wababa, watu wazima, sio vijana kabisa. Vijana hawahusiki. Kwa nini? Kweli kinauma kwa Mtanzania, vijana hawahusiki.
Wao wanachoangalia ni kusearch.
Wanaangalia kusachi miili kweli. Unaona kiungo cha binadamu chini, unaenda kumsachi mwenzako, wewe unapeleka wapi hela isikufikishe nyumbani pale yani.
Hali ya leo ilikuwa ni mbaya kwa sababu katika mimi nilikuwa natoka kazini. Baada ya kutoka kazini naona dereva gari kubwa anapunga ile mikono kama yani watu wapishi. Baada ya ile gari kubwa dereva baada ya kushiriki kufika hapa ilivyo ile excavator sini ilipofika hapa excavator ikawa imelalia juu ya mimi nilichoona juu ya ile hais pamoja na ile gari ndogo ambayo ilikuwa imebeba wageni ndio ikawa imedondokea hapo. Baada ya kudondokea hapo kweli tumechukua muda hatujaona watu wa uokoaji. Kitu kilichokuja ukiona ni fire na imegeukia nje hapa kabisa. Fire wamekuja na spidi, tukajua labda ile gari inawaka moto na sisi tulipokuwa hapo tukatawanyika. Baada ya fire kuja ndo mwisho wa siku polisi wakawa wamejazana pale, lakini vyombo vya uokoaji kama hizi crane winch na nini vikawa havijafika kwa wakati. Vile vile yani zile gari za kihospitali, yani kwa tuseme kama tuna hospitali kubwa kama Mount Meru. Juzi tumeona mheshimiwa mbunge ametoa ambulance zaidi ya 5, lakini zile ambulance leo sijaona maana yake hapo. Nimeona hata hapa ukiangalia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, simu tulizokuwa nazo, ambulance zimeonyeshwa, lakini hatujaona kazi yake hapa. Tunaomba serikali hii tuangalie kwenye upande wa uokoaji, wawe masaa wetu wawepo. Yani
Sasa ile aisi ambayo imekandamizwa pale na abiria.
hii hapa.
Anafika hata 20.
Yaani hapa waandishi wa habari wanaweza